بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، يقول عليه الصلاة والسلام: إن أحسن الحديث كتاب الله تبارك وتعالى، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kumtakia ziada za kheri kiongozi wetu Nabii Muhammadin alayhi salatu wassalam, tukiongozwa na taufiki za Allah subhanahu wa ta'ala, ametukusanya tena katika moja ya nyumba zake tukufu kwa ajili ya kudarasishana kitabu cha Qur'ani, kitabu kitukufu, kwa madhumuni ya kufahamishana yale yanayopasa kuyafanyia kazi na kuyaepuka yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametutaka tuepuke nayo kwa kuwa hayana faida. Darsa letu lilisimama katika aya ya 130, lilisimama katika aya ya 129, na leo litaondokea katika aya ya 130. Aya hii ya 129, Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha kwamba uadilifu uko aina mbili. Uadilifu uko aina mbili. Kuna uadilifu wa kukaa na ahali zetu kwa kuwapatia vile vyote tulivyowajibishiwa kuwapatia, ikiwa uwezo tutakuwa nao. Kama ni wake wawili, wapatiwe huduma kwa usawa, makazi, malazi na kadhalika, kuzungumza nao kadhalika, zamu kadhalika. Lakini kuna uadilifu mwingine, huo Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia hatuwezi kuwa waadilifu baina ya wake wawili katika upande wa kipengele hicho. Ndio subhanahu wa ta'ala akatwambia, walan tastati'u, wala hamtaweza, hata kama mtafanya kadiri ya kufanya kwenu, Lakini Allah anasema hamtaweza. Antaadilu baina nisai, kufanya uadilifu wa kimahaba na mapenzi ndani ya nyoyo baina ya wake wawili au watatu au wanne, hamtaweza. Walan tastati'u, hamtaweza kamwe, antaadilu, kufanya uadilifu baina nisai, baina ya wake, walau harastum, hata kama nyinyi waume mutafanya pupa ya kutaka hilo lifikiwe, lakini hamtaweza, kwa sababu hili liko nje ya uwezo wenu. Anachokikataza Allah kwenu, fala tamilu kulla almaili, isiwe tena mtu kuambiwa hamuwezi kufanya uadilifu ikawa ndio kazama kapondokea upande mmoja. Zamu hazitambulikani, huduma zinakwenda kwa shida na matatizo, siyo maana yake hiyo. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala anatuambia fala tamilu kulla almaili, mnapokuwa na wake wawili watatu wanne, isije ikatokea mmoja wenu akamili na kuzama, kuzama kwa wote wote na yote yote kwa mke mmoja, fatadharuha, mkamuacha mwingine, kalmuallaqi, kama kalmuallaqati, kama kitu kilichotungikwa, hakiko mbinguni hakiko ardhini. Kwa maana mke hajui ana mume au hana mume, hilo ni kosa. Na kama tulivyosema kwamba anachokusudia Allah hapa, anakusudia ule uadilifu wa ndani ya moyo kumpenda mtu. Huu uko nje ya uwezo wetu, kwa sababu Mtume mwenyewe sallallahu alayhi wasallama alikuwa anazungumza na Mola wake subhanahu wa ta'ala, anamwambia Allahumma hadha qasmi, huu nnaoshughulika nao mimi kwa ahali zangu na wake zangu, huu ni ugawaji wangu, huduma nnapeleka sawa, zamu nnalala sawa. Pamoja na Bwana Mtume hakuwajibishiwa zamu, Bwana Mtume hakuwajibishiwa zamu, yeye aliruhusiwa mahala popote kati ya wake zake anaweza kwenda kulala, na kule alikoamua nataka nikalale, akifika kule anaweza akaghairi akenda kulala kwingine. Hii ruhusa alipewa Bwana Mtume. Lakini sisi wafuasi wake, ukilala kwa mke yule siku moja, ni lazima kama una wake wawili watatu wote ulale ile siku moja uilipe. Kama kwa mke mmoja umelala siku 10 na wewe una wake watatu, basi zifuate kwa mke mwingine siku 10, zifuate kwa mke mwingine siku 10, zifuate kwa mke mwingine siku 10, ndio uende kwa mke yule. Hili ni suala la wajibu. Kabla hujaoa au kabla hujawa na wake wawili, suala la kulala zamu sio wajibu kwako. Lakini ukisha kuoa mke wa pili, ukenda kulala kwa mke mmoja, hiyo zamu inataka ilipwe kwa mke mwingine. Sasa masuala ya kulala zamu ni wajibu, sio khiari ya mume. Mahala gani huwa ninachombezwa, mahala gani ninahisi nimekwenda kwa mke wangu, mahala gani ninahudumiwa, hilo ni suala lako. Lakini suala la kulala zamu ni suala la Mola wako ameliwajibisha kwako, na usipofanya hivyo Elewa, unamtafuta Mola wako, unamtafuta Mola wako akuchukulie hatua. Hili ndiyo analolizungumza Allah Subhanahu wa Ta'ala katika suala la uadilifu kwa wake zetu. Akatwambia, fa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa. Fa in khiftum alla ta'dilu, ikiwa hamwezi kulala zamu, ikiwa hamwezi kupeleka huduma, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tutosheke na mke mmoja. Zamu hizi ni wajibu, hizi ni lazima, hizi huna khiari na hizi tunaziweza. Lakini zamu anayotufahamisha Mwenyezi Mungu hapa ni zamu au ile adala anayotufahamisha Mwenyezi Mungu hapa ni adala ya kuwa kati ya wake wawili watatu akatokea mmoja ndani ya moyo wako akawa kidonda. Hili huwezi kulizuia. Ndiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawaambia waumini ambao amewataka wawe waadilifu, anawaambia walan tastatiu, wala hamtaweza, antaadilu, kufanya uadilifu baina ya wake zenu, hamtaweza. Anasema Subhanahu wa Ta'ala, antaadilu, kufanya uadilifu hamtaweza. Walau harastum, hata kama mtakuwa na pupa. Anachokikataza Allah, fala tamilu kulla almaili, kwa yale mapenzi ya moyoni yasije yakadhihiri sasa katika matendo, ikawa tena hata kulala kwingine wendi, hata huduma tena hupeleki, hata mazungumzo tena siyo ya furaha. Fala tamilu kulla almaili fatadharuha, mukamuacha mmoja kati ya wake wawili au watatu, kalmuallaqati, kama kitu kilichotungikwa juu. Wa in tuslihu, na ikiwa mutafanya mapatano baina ya mke na mume, kama tulivyotangulia kuzungumza jana, ikawa bibi na bwana, mke akagundua kwamba huyu bwana, kama mimi nitajaribu tu, kama umenichoka bora unirudishe kwetu, atamaliza talaka huyu, na mimi sijataka kuachwa kwa umri huu, naachwa nakwenda wapi tena? Akamwambia, sikiliza mume wangu, naona kidogo spidi zako upande mmoja zimemili sana, kwa hivyo mimi kwa ridhaa yangu na kuruhusu uwe unalala kwa bi mdogo, zamu yangu na kuomba uende ukalale kwa mke fulani. Yule mke ambaye anapewa zamu, huyu mume ni lazima akalale kwa yule. Sio umepewa zamu kwa mke mwingine, lakini kumbe wewe ndani ya moyo umeoza kwengine, ukaamua maadamu yule katoa ile zamu yake kampa fulani, mie nitakwenda kulala fulani. Hilo nalo kosa, kwa sababu zamu sio haki yako. Akikwambia wende ukalale kwa fulani, ukalale huko. Lakini akija akakaa wiki mbili, wiki tatu, akakwambia ile zamu niliyo nimekupa sasa hivi, kwanza basi zamu yangu uirejeshe uje kulala nyumbani kwangu, usimwambie kigeugeu, hiyo ni haki yake. Ndiyo anatuambia Allah, wa in tuslihu, Kama mtafanya sulhu, mtafanya mapatano, watataku, mukaishi na takwa ya Mwenyezi Mungu katika majumba yenu, fa inna Allaha, basi Mwenyezi Mungu kana ghafura rahima, amekuwa Mwenyezi Mungu sifa yake ni kusamehe na sifa yake ni kurehemu. Hiyo ndiyo sifa yake Allah tabaraka wa taala. Wa in tuslihu, kama mtafanya sulhu, watattaku, mukaishi na hofu ya Allah, fa inna Allaha, hakika ya Mwenyezi Mungu kana afuwan, kana ghafuran rahima, Mwenyezi Mungu ni msamehevu na ni mrehemevu. Lakini wakati mwingine inaweza suluhu isipatikane, wakati mwingine inaweza suluhu isipatikane, mwanamke ikawa hakuvumilia kuiacha zamu yake, na huyu mwanamme ikawa ameshakuwa hana hamu tena na mwanamke huyu kuja kulala kwake. Ikafika mahala mke na mume huyo wakalazimika waachane. Allah ndiyo anatuambia wa in yatafarraqa, ikiwa ndiyo watabagukana, ikiwa wataachana. Neno firaq ni katika talaka sarih. Talaka sarih ina matamshi matatu. Moja, talaqtuka; la pili, faraktuka; la tatu, sarahtuka. Maneno haya mtu akiyazungumza, iwe amekusudia kumuacha mkewe au hakukusudia, itakuwa talaka tayari. Akimwambia mtu mkewe nimekuacha, hakuna maskhara katika hilo. Akimwambia mtu mkewe nimekufariki, hakuna maskhara katika hilo. Akimwambia mtu nimekuachilia huru katika ndoa yangu, haumo, hakuna maskhara katika maneno haya. Thalathatun, haya ni maneno matatu, au kuna maneno matatu. Jidduhunna jiddu wa hazluhunna jiddu, kweli yake ni kweli na maskhara yake ni kweli. Mtu akimwambia nimekuacha mke wangu, nimekufariki mke wangu, nimekusarihi mke wangu, maneno haya yamekuja saraha katika Qur'ani kuwa ni talaka saraha. Kwa hivyo hayo hayana maskhara hayo. Kwa hivyo anatuambia subhana, ikiwa wataamua kubagukana, ikiwa wameshindwana, hakuna sulhu iliyopatikana, Allah anasema yughnillahu, Mwenyezi Mungu atamtosheleza kula min saatihi, atamtosheleza kila mmoja kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu. Huyu mke aliyeachwa kwa kukataliwa na huyu, atatokea mume mwingine anayempenda huyu, na huyu mume aliyeamua kumuacha mke huyu, Mwenyezi Mungu atampa mke mwingine badala ya huyu. Ndio Mwenyezi Mungu anatuambia kama wataamua kubagukana, yughnillahu, kila mmoja atamtosheleza Allah, kullan, bibi na bwana, min saatihi, kwa fadhila zake Mwenyezi Mungu. Wa kana Allahu, na alivyo Mwenyezi Mungu, wasian, ni mkunjufu wa fadhila, hakima, na Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Wakati mwingine mtu anaweza akatoa talaka shingo upande, lakini kumbe kuna hikma ambayo Mungu amejua ndani yake kwamba huyu mke ungeliendelea kuwa naye pengine kulikuwa kuna matatizo.
Halikadhalika mwanamke anaweza akapewa talaka hali ya kuwa bado yeye mume alikuwa anampenda, lakini kumbe kule kuachana naye kuna hikma ndani yake ya Mwenyezi Mungu, ikawa kuna kheri ndani yake. Na vile vile kuanzisha hii hukumu ya talaka, Mwenyezi Mungu ameianzisha kwa hikma maalum, kinyume na wale wasioachana. Wakati mwingine kunapelekea kutokuachana kwao kufika mahala ima mume akajiua au mke akajiua. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaanzisha kwa hikma kifungo hichi cha talaka, hata kama talaka yenyewe Mwenyezi Mungu apendi itokee baina ya wanandoa. Tumefahamiana eh? Lakini kuna hikma. Subhanallah. Tayib. Wa in yatafarraqa, afwa, wa in yatafarraqa, ikiwa bibi na bwana wakafika mahala wakaamua sulhu haiwezekani, maisha si salama tena, wakaamua waachane, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema yughnillahu kullan, atamtosheleza Mwenyezi Mungu kila mmoja baina ya wanandoa hao walioachana min saatihi, kutokana na fadhila zake Allah. Wa kana Allahu, na alivyo Mwenyezi Mungu, wasian, ni mkunjufu wa fadhila, hakima, Mwenyezi Mungu ni mwenye hikma. Kwa hikma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameianzisha hii, ameiweka hukumu ya talaka pale itakapofikia hakuna njia tena baina ya wanandoa hawa kuendelea kuishi kwa pamoja, ndiyo wakaweka hukumu hiyo. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala anasema walillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, ni milki yake Allah tabaraka wa taala vilivomo katika mbingu. Wa ma fil ardi, ni milki yake Allah tabaraka wa taala vilivomo katika ardhi, vote ni vyake yeye. Khalqan, yeye ndiyo aliyeviumba. Wa malikan, na yeye ndiyo anayevitawala. Wa abidan, na vyote vilivyomo katika mbingu na ardhi kwa Mwenyezi Mungu ni vitumwa, ni watumwa wake Allah subhana. Baada ya maelezo haya anasema subhana, walaqad wasaina alladhina utul kitaba min qablikum, kwa hakika wallahi tuliwahusia na kuwaamrisha wale waliopewa vitabu kabla yenu, Mayahudi na Manaswara, min qablikum, kabla yenu nyinyi, wa iyakum, na nyinyi tumewahusia pia, anittaqullaha, tumewahusia katika maisha yenu yote muishi kwa kumuogopa Allah. Huu ni wasia, hili ni agizo, hii ni amri Ya Allah tabaraka wa taala. Katika Taurati imo, katika Injili imo, katika Zaburi imo, na katika suhufi walizopewa mitume mbalimbali agizo hili limo. Ndio Allah anasema walaqad wasaina alladhina utul kitaba, kwa hakika tumewahusia. Na wasia unakuwa na maana nzito kuliko ile amri. Angelisema Mwenyezi Mungu tuliwaamrisha waliotangulia, basi uzito wake tofauti na tuliwahusia waliotangulia, kwa sababu wasia unatakiwa kuzingatiwa sana. Walaqad wasaina alladhina utul kitaba, kwa hakika tuliwahusia wale tuliowapa vitabu, min qablikum, kabla yenu Waislamu, wa iyyakum, na tumewahusiwa na nyinyi, tumewahusia na nyinyi, anittaqullaha, muogopeni Allah, shikamaneni na amri za Allah, yaepukeni makatazo ya Allah. Wa in takufuru, na kama mtakufuru mkaacha kutekeleza wasia huo, fa inna lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, basi tambueni vilivomo katika mbingu na vilivomo katika ardhi ni miliki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Musije mkawaza, msije mkafikiria kwamba tutakapoacha kutekeleza amri za Allah labda Mungu atakuwa ameingia kasoro, atakuwa amepungukiwa. Hadhi yake Mwenyezi Mungu haitapungua. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu anavimiliki vilivomo katika mbingu, anavimiliki na vilivomo katika ardhi. Wa kana Allahu ghaniyan, na alivyo Mwenyezi Mungu ni tajiri, hamida, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kushukuriwa. Anasema mufassir, wa wasaina alawwalina, tumewahusia wale wa mwanzo. Wa wasaina alawwalina, tumewahusia watu wa mwanzo. Wal akhirina, tumewahusia na watu wa mwisho ambao ndio sisi. Wa amarnakum, tukawaamrisheni nyinyi, bima amarnahum bihi, kwa yale tuliyowaamrisha ahlul kitab, min imtithali al-amri wat-taa, ambacho jambo lenyewe tumewataka washikamane na amri na wawe na taa ya Mola wao. Anittaqullaha, tukawaamrisha wao na nyinyi ishini na hofu ya Mwenyezi Mungu. Ai wasainakum jamia bitaqwallahi wa ta'atihi, tumewahusieni wote kutekeleza takwa ya Mwenyezi Mungu na kutekeleza taa ya Mwenyezi Mungu. Wa in takfuru, na kama nyinyi mtakufuru na kuto kutekeleza amri zake Allah, fa inna lillahi, eleweni ni milki ya Mwenyezi Mungu, ma fi samawati, vile vilivomo katika mbingu, wa ma fil ardi, na vilivomo katika ardhi. Ai wa in takfuru fala yadhurruhu ta'ala kufurukum, kama mtakufuru Mwenyezi Mungu hadhuriwi na ukafiri wenu. Liannahu, kwa sababu yeye Allah mustaghnin anil ibadi, Mungu hawategemei waja katika utukufu wake. Mungu hawategemei viumbe Katika utukufu wake. Amewaumba viumbe ili wautambue uwepo wake, wautambue utukufu wake. Si kama Mungu amewaumba viumbe kwa manufaa fulani anayoyapata kutoka kwa viumbe hao aliowaumba. Mwenyezi Mungu hana TRA kwamba labda akatuleta duniani kule kusema Allahu Akbar ndio tunalipa kodi ya kule kutupa riziki, ndio tunalipa kodi ya kule kutoa pumzi, ndio tunalipa kodi ya vile vyakula vyetu kusagwa tumboni. Hasha wakalla, Mwenyezi Mungu hapati chochote kutokana na sisi. Na ndiyo maana katika aya nyingine akatwambia in yasha, kama ataamua Allah, yudhihibukum, anaweza akawafanya muliopo duniani awaondoe, wayaati bikhalqin jadidin, alafu Mungu alete viumbe wengine wapya, tena sio wanadamu, viumbe wengine kabisa. Wama dhalika ala Allahi biazizin, ili kwa Mungu wala halina uzito. Msije mkawaza na kufikiria labda Mungu ananufaika na uwepo wetu sisi. Hapana, Mungu hanufaiki chochote. Hata kama unaifahamu aya inayosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, katika hii aya ziko jumla zimeondoshwa ambazo zinafahamika na wanawazuoni. Sio Mungu katuumba kwa lengo tumwabudu, hapana. Mungu ametuumba tutambue uwepo wa Mungu. Mungu ametuumba tuuone uwezo wa Mungu. Mungu ametuumba tuijue tauhidi ya Mungu. Tukisha kujua haya, sisi sasa kurejesha kwetu shukurani ndiyo tunamwabudu Mwenyezi Mungu. Sio kwamba Mungu madhumuni na malengo ya kutuumba sisi tupate kumwabudu. Ingelikuwa tafsiri haikubali kwamba mtu aliyekuwa hafaidiki na chochote alafu anasema ametuumba kwa lengo la sisi tumwabudu yeye, itakuwa tafsiri haiji. Hilo la kwanza. La pili, ikiwa Mungu ametuumba kwa malengo tumwabudu yeye, inakuwaje watu wengine hawamuabudu Mungu? Itakuwa malengo ya Mungu hayakukamilika, na hilo siyo sahihi. Kwa hivyo hadithi al-Qudsi ndiyo iliyokuja kuweka wazi. Allah akasema kwamba wa mwanzo wenu na wa mwisho wenu, wanadamu wenu na majini wenu, kama wangeliacha kuniabudu mimi au wangelikuwa katika moyo wa afjari wa mtu muovu kabisa, anasema ma nakaswa fi mulki shay, kisingelipungua chochote katika ufalme wa Mungu, ila isipokuwa kama mtu anayetia sindano ya kufumia kofia katika bahari alafu akaitoa, aangalie ile sindano imepunguza nini katika maji ya bahari. Sawa eh? Kwa ufupi tunaambizana kwamba Mungu anaposema tumwabudu, Mungu anaposema tutekeleze amri zake, kwa sehemu kubwa ni kwamba Mungu anatutakia kheri tupate radhi zake. Radhi zake huwezi kuzipata isipokuwa utekeleze hayo. Sawa? Tai, anatuambia hivyo Subhanahu wa Ta'ala. Anittaqullaha ay wasainakum jamia bitaqwallahi wa ta'atihi, wa in takfuru, kama mtaamua kupinga agizo hilo, fa inna lillahi ma fi samawati wal ardi, tambueni vya mbinguni ni vyake Allah, wa ma fil ardi, vya ardhini ni vyake Allah, vyote.
Aiwa in takfuru fala yadhurruhu ta'ala kufurukum, Mungu hadhuriwi na ukafiri wenu kama ilivyokuwa hanufaiki na ibada zenu. Anasema kule katika Suratul Haji au Suratul Baqara, imeniondoka, lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha walakin yanaluhu attaqwa minkum. Mungu ukichinja ima iwe dhahia, ima iwe akika, ima iwe sadaka, iwe vyovyote vile, au sadaka yoyote utakayoifanya, elewa Mwenyezi Mungu hanufaiki na chochote isipokuwa kwa Mungu unakwenda ucha Mungu wako na twaa yako basi. Tayib, liannahu mustaghanin anil ibadi, kwa sababu Allah yeye ametosheka, hawahitaji, hawategemei viumbe. Wa huwa almaliku, na yeye ni mfalme na ufalme wake tofauti na ufalme wa duniani. Mfalme wa duniani anawategemea wale anaowaongoza ndio watoe mchango katika kuimarisha, kama ni nchi, kama ni dola, kama ni kitu gani. Lakini mfalme huyu Allah hategemei chochote kutoka kwa wale ambao anaowasimamia na kuwatawalia. Wa huwa almaliku lima fi samawati wal ardi, yeye ndiyo mmiliki na yeye ndiyo mtawala, anavitawalia na kuviendesha vote vilivyomo katika mbingu na ardhi. Wa kana Allahu ghaniya, na sifa yake Mwenyezi Mungu yeye ni tajiri, yeye ni tajiri Allah. Hamidan, tena yeye Allah ni mwenye kushukuriwa. Ay ghaniyan an khalqihi, hawahitaji viumbe wake. Si kwa sababu ya upweka akatuumba sisi, si kwa sababu ya kukosa uchangamfu akatuumba sisi. Yeye Allah hamidan, kwa maana mahmudan an khalqihi, mahmudan fi dhatihi la tanfa'uhu ta'atu ta'iina, Mungu hanufaishwi na taa ya wenye kutii, wala tadhuruhu ma'asiyatu lasina, wala Mungu hadhuriwi na maasi ya wenye kuasi. Mungu hapati faida kutoka kwa wenye kutii, wala hali hasara kutoka kwa watu wenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini Allah anasema katika aya nyingine, wa in tatawallau, nyinyi kama mutakengeuka mukaacha amri za Mungu, yastabdilu qauman ghairakum, Mungu anao uwezo wa kubadilisha watu wengine msiokuwa nyinyi, thumma la yakunu amthalakum, kisha hao hawatakuwa mfano wenu, watakuwa wanatekeleza taa, watakuwa wanatekeleza ibada. Tayib, walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi, Allah anasema vilivyomo katika mbingu na ardhi ni milki yake. Wakafa billahi wakila, anatosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye mwenye sifa za kuhifadhi liamali ibadihi, yeye Mungu ndiyo anayoyahifadhi matendo yetu yote, na siku ya Kiyama Allah atakuja kutulipa sote kwa mujibu wa amali na matendo tuliyoyafanya. Ndiyo Allah anaimalizia aya kwa kusema wakafaa billahi, anatosha Allah subhanahu wa ta'ala kuwa yeye wakila Ay kafa bihi hafidhan liamali ibadihi, yeye anahifadhi matendo yetu. Inna rabbaka labil mirsadi, Allah tabaraka wa taala, mola wako yeye anajumuisha tu yote unayoyafanya. Siku ya Kiyama uelewe, atakuja kukutolea faili lako, akukabidhi matokeo ya yale uliyoyafanya katika dunia yako. Tayib, anasema subhanahu wa ta'ala, in yasha, kama Mungu atataka, yudhihibukum ayuhannasu, ana uwezo wa kukuondosheni nyie wanadamu katika dunia, akawafukuza. Wayaati biakharina, akaleta viumbe wengine. Na hili usishangae, kabla ya kuja wanadamu kuishi katika mgongo wa ardhi, katika ardhi hii Mwenyezi Mungu aliweweka majini, wakawa majini ndio wanaoishi katika hii ardhi kama hivi tulivyo sisi wanadamu. Lakini majini hao walifanya fisadi kubwa, majini hao walifanya maasi makubwa, wakashindwa kutekeleza amri za Mola wao. Ndipo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawatuma malaika watukufu waje kuwafukuza majini katika ardhi hii. Kwa hivyo ardhi ikawa tupu, kama Qur'ani inavyotwambia, hal ata ala al-insani hinun min ad-dahari lam yakun shay'an madhkura, hakuwa mwanadamu kitu chenye kutajwa katika zama nyingi za dahari, ilikuwa kiumbe anayoitwa mwanadamu hayupo. Lakini akatwambia inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaj, baadaye ndiyo tukaja tukamuumba mwanadamu. Katika Suratul Baqara Mwenyezi Mungu alikuwa anawapa taarifa malaika, akawaambia inni ja'ilun fil ardi khalifa, sasa mimi nimeamua katika ardhi kumpeleka kiumbe atakayekuwa anaendesha maendesho ya dunia kwa niaba yangu. Sisi Mwenyezi Mungu ametuleta duniani tuje kusimamia sheria za Mungu kwa niaba yake. Aliyoiba akatwe mkono, aliyozini arujumiwe, aliyoua auliwe. Sisi tusimamie sheria hizo, ndiyo maana ya khalifa. Jailun fil ardi khalifa, nimeshaamua kumpeleka duniani kiongozi. Malaika kwa kuwa wana uzoefu walisema kumwambia Allah, sio kumchallenge Allah, hapana. Walimwambia atajalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dimaa wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Hakuna haja ya Rabbi kupeleka viumbe watakao kwenda kufanya fisadi. Qala, Allah akawaambia inni a'lamu ma la ta'lamun, mimi ninayajua msiyoyajua. Ndiyo Mwenyezi Mungu akamuumba Adam, akapita alimopita, lakini akafika pale alipokusudiwa afike. Mwanadamu akaja katika dunia. Kwa hivyo katika zile siku za Lailatul Qadri zile unazoambiwa tanazzalul malaikatu waruhu fiha, ni kwa sababu kipindi kile wanakuwa watu wengi wameacha vitanda vyao, waliomo misikitini wanaswali sunna kwa pamoja, Wenye kusoma Qur'ani wanasoma Qur'ani, wenye kuleta tasbihi wanaleta tasbihi, wenye kuleta tahalili wanaleta tahalili, na wengine wako majumbani. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anawapa kibali maalumu malaika ambao weo kimsingi sio wakazi wa duniani, yani wanakuja kwa kibali cha TX, wanakuja waje kushuhudia. Wao walisema kwamba atajalu fiha man yufsidu fiha, waje kuona kinyume na vile walivyokuwa wao wamedhania. Ndio wanapita msikiti wa Meli Nne, wanawakuta watu wamejaa. Wanapita msikiti wa Taveta, wanawakuta watu wamejaa. Wakifika msikiti wa Meli Tano, wanawakuta watu wamejaa. Ndio tunakuwa malaika wale pamoja nao hata matlai alfajiri, mpaka inachomoza alfajiri. Alafu wanapeleka ripoti, waja wako ya Rabbi, tumewakuta msikiti wa Meli Nne, wengine wote wameondoka, lakini wao wamebaki wanadarasishana kitabu chako ya Allah. Anawauliza wanataka nini? Ya Rabbi, bila shaka wanataka pepo zako, wanadarsa wale, kwani hizo pepo wameziona? Ya Rabbi, hawajaziona. Je, munafikiri watu wa Meli Nne darasani ingelikuwa wameziona hizo pepo wangelifanya juhudi ya kiasi gani? Malaika wanamwambia ya Rabbi, wale wangelikuwa hata hawaondoki tena, wangelikuwa usiku mchana wako mule mule. Basi Allah anawaambia malaika, ishhadu fa inni qad ghafartu lahum, shuhudieni kwamba mimi nimewasamehe wanadarsa msikitini Meli Nne. Sema amin. Sisi Mungu kashatusamehe, tunakwenda pamoja. Walillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi wa kafa billahi wakila. Allah anatosha kuhafidhi amal za waja wote, na hakuna mja atakaye kwenda kwa Allah atakayelalamika, mimi siku moja nilitoa sadaka nanasi, mboni katika hii menyu yangu silioni nanasi? Shafahamu eh? Kama ulitoa nanasi, embe, papai, muhogo, ndizi na kadhalika, vote utaorodheshewa, ila kama ulivitoa kwa ria au ulivitoa kwa ikhlas, baadaye ukasimbulia, Mungu tu atavibatilisha, atakuonesha ulifanya hiki na hiki na hiki, lakini ulikuja kubatilisha amali zako kwa kufanya hili na hili na hili. La tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha kalladhi yunfiq malahu riaa nnasi, musizibatilishe ibada zenu bilmanni wal adha, kwa masimbulizi na makero. Ikawa sawa sawa na nani? Kalladhi yunfiq malahu, mukawa sawa na mtu anayetoa mali yake, lakini riaa nnasi, anatoa watu wa jimbo la Meli Nne wamuone, kwa sababu anania. Riaa nnasi, anachimba kisima. Riaa nnasi, analeta gari ya kwenda mazikoni. Riaa nnasi, anatoa sanda kwa waliofiwa. Riaa nnasi, basi wala yu'minu. Anafanya hivyo yote kwa njia za ria. Basi waqadimna ila ma amilu fajaalnahu habaan manthura, hawezi kuwa na kitu. Kwa hivyo Mungu anahifadhi matendo yetu. Iyasha, kama atataka yeye mwenyewe, yudhihibukum, anaweza akawaondosha katika dunia. Hamkuwa nyinyi wa mwanzo kukaa, ayuhannas, Wayaati biakharina, Mungu akaamua kuleta viumbe wengine kabisa. Hilo Mwenyezi Mungu anaweza. Ai lau arada Allahu, kama Mungu anataka, la ahlakakum, angelikuangamizeni, wa afnakum, akawamaliza kabisa, iyo jinsia ya kibinadamu ikakosekana. Wa ata bi akharina ghairakum, na Mungu akaleta wengine msiokuwa nyinyi. Na wala usishangae Mungu kuweza kuitokomeza jinsia ya viumbe fulani. We ukikaa katika hii dunia, kama umri wako kidogo umekwenda, kulikuwa na viumbe sasa hivi hawapo tena. Sawa eh? Kulikuwa kuna viumbe sasa hivi hawapo tena, na kama wapo wako katika sehemu chache sana. Kwa mfano kepu, shafahamu kepu, si unawajua? Zamani ilikuwa vijana wote, hata mtu ana kanzu nzuri, lakini ukimwangalia mguuni ana kepu, kwa sababu wale kepu ilikuwa tabu kujikinga nao, kwa sababu walikuwa wengi. Lakini leo kepu Mungu kawaondoa. Walikuwepo wadudu wanaitwa chawa, hata kama leo wapo, lakini hawapo katika ile fujo waliokuwepo zamani. Unamkuta mtoto wamejenga mayai chawa katika kichwa chake, leo chawa hawapo. Hao wote ni viumbe wa Mwenyezi Mungu, lakini wale viumbe wanaotaka kutokomezwa na watu hawajatokomezeka mpaka leo. Mbu wa malaria, kwa sababu mwenye mbu wake hajataka waondoke. Kwa nini wasiondoke? Kwa sababu anajua sehemu ya ajira iko katika hawa mbu wa malaria. Ikiwa na mbu wa malaria wataondoka, watu watazidi kupoteza ajira. Japo mnawapiga vita, lakini hao hao ndio mnafanya miradi, mnapata kujenga majumba kwa pesa za kuiba. Umefahamu eh? Mbu wa malaria watu wanakwenda kuhiji mbu wa malaria hao wanaotaka watokomezwe, lakini Mungu mwenyewe anasema hawa wana maslahi kwenu. Mbu wa malaria bwana, tunaumwa, wanatukera, lakini vyandarua si vinatengenezwa, watu si wanapata ajira, dawa za kupulizia si zinatengenezwa, dawa za vidonge za malaria si zinatengenezwa, wote humo muna ajira. Sasa ingekuwa mbu wa malaria hakuna, ina maana sehemu hiyo yote ilikuwa hakuna ajira. Umefahamu? Sasa tuombe waendelee, anajua Mungu. Tayib, Allah anasema wakana Allahu ala dhalika qadira, na Mwenyezi Mungu juu ya hilo uwezo anao. Sio anasema tu, na uwezo wa kutekeleza anao, kwa sababu baadhi ya viumbe kashawaondosha katika dunia, hata baadhi ya wanyama pori, mpaka watu wa dunia wanasema wanyama fulani kama hawakuangaliwa kwa makini, miaka 10 20 ijayo hawatakuwepo tena. Wanaondoka wale kwa sababu Allah subhana ametaka waondoke. Kwa hivyo hata kama watafugwa, watunzwe, wawe wanapewa chakula, lakini ukishafika muda wa kusema Allah, wanyama hawa tena kuwepo duniani, basi wataondoka tu wote. Kwa sababu gani? Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, wa kana Allahu ala dhalika qadira, uwezo huo anao eh? Subhanahu wa ta'ala anatubainishia katika watu wa dunia tumegawika katika sehemu mbili. Kuna watu hao vyovyote na iwe, lakini yeye maisha yake ya dunia yawe mazuri, kama kuua auwe, kama kuiba aibe, kama kunyang'anya anyang'anye, kama kutesa atese, lakini yeye lile analolitaka duniani lazima alipate. Ndiyo Mwenyezi Mungu anatuambia Man kana yuridu thawaba dunia, mtu ambaye mawazo yake na fikra zake yeye anataka maisha ya dunia, fa inda Allahi, basi aelewe mbele za Allah thawabu dunia wal akhira, kuna thawabu na malipo ya dunia na malipo ya akhira. Kwa hivyo mtu kutaka tu maisha ya dunia haiwi sawasawa. Omba na maisha ya akhira. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Hawa ndio watu bora. Lakini kuna watu man kana yuridu thawaba dunya, Allah anasema anayetaka malipo ya hapa hapa duniani, fa inda Allahi, basi afahamu mbele za Allah thawabu dunia wal akhira, ndio kwenye malipo ya duniani na malipo ya akhira. Basi aitake dunia aitake na akhira. Katika Suratul Baqara Allah anasema wa minan nasi, wako miongoni mwa watu, man yaqulu, anayesema rabbana, ewe Bwana wetu, atina fid dunia, sisi Bwana tunataka maisha ya dunia, ayo ya akhera Bwana Mungu anasema kwa kuomba hivyo, wama lahu fil akhirati min khalaqin, mtu huyu huko akhera anakuwa hana chake tena. Ndiyo yule mtu anayeamua kuiba ili yeye apate nafasi fulani, anayeamua kuua ili yeye apate nafasi fulani, anayeamua kusema uongo ili yeye apate nafasi fulani. Yeye anayoiangalia ni dunia, vyovyote itakavyokuwa, lakini yeye afike katika malengo yake ya dunia. Huyu ndiyo anayesema rabbana atina fi dunya, anataka yeye neema na maisha ya dunia, anataka utajiri na vyeo vya dunia. Wama lahu fil akhirati, mtu aliyepata utajiri kwa kuiba, mtu aliyopata madaraka kwa kuua au kuiba, ma lahu fil akhirati min khalaqi, kwa Mwenyezi Mungu mtu huyo hana chake. Hapa hapa duniani alipopewa basi. Lakini wa minhum, miongoni mwa watu, man yakulu, yuko anayesema rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Hawa ndio wapenzi wa Allah subhanahu wa ta'ala, wanamuomba katika dunia awape vya halali, awape vya halali, ndio hasana anavyoviridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini na akhera akawape neema na radhi zake, wapate kheri za dunia na akhera. Lakini wengine, man kana yuridu thawaba dunia fa inda Allahi, mbele za Mungu thawabu dunia wal akhira, kuna malipo mazuri duniani. Ukimuomba Allah atakupa vya halali, na akhira ukimuomba Allah atakupa vya halali. Wa kana Allahu samian basira, na Mwenyezi Mungu sifa yake anasikia wanaomuomba Allah, Allah anawasikia. Basira, Mungu anawaona wale walio na juhudi ya kutaka kheri za dunia na kheri za akhera, na anawaona na kuwasikia wale walioamua wao kuitaka dunia peke yake. Allah pia anawaona na anawasikia. Tunakwenda pamoja eh? Ay man kana yuridu miamalihi Ajra dunia, mwenye kutaka kwa matendo yake malipo ya dunia, fa inda Allahi ma huwa a'la wa asma, mbele za Mungu kuna malipo yaliyo makubwa na matukufu. Wa huwa ajru dunya wal akhira, ni malipo ya duniani na akhira. Falima yatlubu alkhasisa, inakuwaje mtu anaitaka dunia ambayo ni kitu khasisi, kitu duni, wala yatlubu al-a'la, kwa nini asiitafute akhira? Dunia hii, mwalimu wangu, ndugu yangu, mpenzi wangu, vyovyote utakavyofika katika neema, lakini neema hizo zina mwisho wake. Kwa hivyo ni kitu duni, na ndiyo maana Mungu mwenyewe kaitwa dunia, kwa maana dani dani, duni kabisa, si kitu cha kukipigania mtu mpaka ukafa uhai wake kwa sababu ya dunia. Hapana, hii dunia si lolote, si chochote, ndugu zangu. Wangapi walikuwa na mali, leo ima mali zimewatoka, wamekuwa mafukara wanyonge. Walikuwa na majumba, majumba wameyauza, leo wanalala katika baraza za ndugu zao. Walikuwa na nafasi, wakawa wakubwa katika mamlaka, wakawa sauti zao zinasikika. Wengine wamekufa dhalili sana, aibu hata kuwaona maskini. Unaweza ukajiliza wewe ukimuona mtu huyu alikuwa nafasi fulani, huyu ndio dunia imeshaamua kumpa mgongo sasa, badala ya kumpa sura. Unasema huyu alikuwa nafasi fulani, kadhalilika kawa kiasi hichi. Hiyo ndiyo dunia. Sasa ili uishi na heshima katika dunia, uishi mtukufu katika dunia, uondoke na heshima katika dunia, ishi na amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Wallahi, na umaskini wako na unyonge wako utakuwa na heshima mpaka siku utakayokutana na Mola wako. Hata kama katika mlo unakula la kuchemsha kosha, halina chochote, lakini wallahi utakuwa na heshima, kwa sababu ukimuheshimu mwenye dunia, Mungu atawalazimisha watu wakuheshimu wewe. Shafahamu eh? Heshima wazee wangu hainunuliwi, wala heshima haipatikani kwa mtutu wa bunduki. Huwezi ukawalazimisha watu kwa mtutu wa bunduki, lazima muniheshimu, lazima munikubali. Hata kama watasema mbele yako tunakukubali, wakiondoka pale wanaanza kukudoboa, huna maana. Ndio heshima gani hiyo? Heshima mtu akinai, na hawezi kukinai isipokuwa akinaishwe na Mwenyezi Mungu. Huyu anastahiki kuheshimiwa, huyu anastahiki kufanyiwa adabu, huyu ni Mwenyezi Mungu Subhana. Bwana Mtume hakuwa tajiri, Bwana Mtume hakuwa na mali, Bwana Mtume hakuwa mfalme. Watu walimuheshimu kwa sababu yeye alimuheshimu Allah. Alafu Allah akawambia watu, akayambia mawe, akawambia wanyama, muheshimuni huyu. Ndiyo maana Mtume ikawa anasimama, linakuja kafiri kwa upumbavu wake, anamwambia wewe kama mtume kweli, mie nataka ule muembe uje hapa. Haya ni maneno ya nini? Ya ujinga tu. Mwembe unatembeaje? Shida yako mwembe uje, ya Rabbi, naomba mwembe uje. Unakuja ule unachana ardhi, unakuja kusimama hapo. Kwa sababu gani? Mwembe ulikuwa unamtii Bwana Mtume, jiwe lilikuwa linamtii Bwana Mtume, wanyama walikuwa wanamtii Bwana Mtume. Ndiyo yale maneno yetu wasoma maulidi tunaposema pale kuhusu paa, Wastajarat ya habibi indaka dhabuyun nafuru. Paa kawaida yake kumkimbia mwanadamu. Siku moja muinji mmoja amebeba paa wake anatoka kuinda, Yule paa alipokutana na Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallah, mie na watoto nanyonyesha, kwa hivyo niombee kwa huyu bwana, mie nataka nikanyonyeshe watoto wangu na nikawape taarifa sasa waanze kujitegemea. Mie ndo nishageuzwa kitweo na ni haki yake, silalamiki mie huyu kunigeuza kitweo. Mtume akamwambia mwenye paa yule shekhe, huyu paa ananyonyesha, kwa hivyo anakwambia, anaomba umwachie akanyonyeshe watoto wake, alafu atakuja ili wewe tena ukaendelee na huduma zako. Anakwenda kuwaaga kabisa watoto wake. Mwenye paa anamwambia, we uliwahi kuyasikia hayo? Paa mtu wa porini, alafu ni mruhusu ende zake arudi. Kaambia, mimi nachukua dhamana, mwachie. Paa akaachiwa. Kimya kimya kimya, akaenda kunyonyesha watoto wake. Baada ya dakika 5 6, paa kashakuja mpaka pale, anaambiwa paa wako huyo hapo, mchukue. Bwana mkubwa, jasho lazima litoke. Alafu anajidai anasema, mimi nilikukabidhi mkononi, usije ukanikabidhi hapo nikajaribu kumkamata yeye akakimbia zake. Akamkamata paa wako huyu. Hivi paa huyo unaweza kuondoka naye kwenda kuchinja? Basi hawa wote Mwenyezi Mungu ndio aliwaelekeza, huyu anastahiki aheshimiwe. Shafahamu eh? Tai. Dunia si lolote wazee wangu, tusipoteze nguvu zetu kwa ajili ya dunia, tupoteze nguvu zetu kwa ajili ya akhera. Tutafanya kazi kwa sababu tupate riziki za kula, lakini akili yetu isizame katika dunia. Sawa? Wala yatlubu al-a'la, kwa nini hatafuti kitu kilicho bora? Falyasali al-abdu rabbahu khaira dunya wal akhirah, lililo bora mja amuombe Mola wake kheri za dunia na akhira. Fahuwa ta'ala samiun liaqwali al-ibadi basirun bi'amalihim, Mungu anayaona matendo yao, anasikia maneno yao. Kwa kukamilisha, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mulio na sifa ya imani, kunu, kuweni katika maisha yenu yote, qawamina, muwe wenye sifa ya kusimama barabara na madhubuti, bilqisti, simameni kwa uadilifu katika kila jambo, kuweni waadilifu. Shuhadaa lillahi, kuweni wenye tabia ya kutoa ushahidi kwa ajili ya kutaka radhi za Mungu. Musitoe ushahidi kwa kumfurahisha yule unayekwenda kumtolea ushahidi, akakupanga huku, twende ukanitolee ushahidi bwana. Shuhadaa lillah, mtu anayekwenda mahakamani kutoa ushahidi asende kutoa ushahidi kwa fosi ya nguvu fulani, kwamba anatakiwa akatoe ushahidi. Wakati mwingine ushahidi yenyewe wa kutengeneza unakwenda katika moto wa Jahannam. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema katika yale madhambi ambayo tunapaswa tujiepushe nayo kuna nini? Kuna ile shahadatu zur. Ala wa shahadatu zur, ushahidi wa uongo. Wanasema maswahaba, Mtume alikuwa kaegemea akakaa sawasawa, anarudia tu wa shahadatu zur. Wanasema mpaka tulitamani Mtume anyamaze namna anavyoshadidia. Jamani, ushahidi wa uongo jama, ushahidi wa uongo huo munasababisha watu wanakuwa mbali na wake zao, munasababisha ndoa za watu zinavunjika. Wakati mwingine munasababisha wanakuja watoto katika nasabu sio zao, mume hayupo kwa ushahidi wako wewe wa uongo, miaka 5, miaka 6. Wengine hawawezi kuvumilia huku, wanakwenda kuiba maskini, inapatikana nasabu sio, kwa ushahidi wako wa uongo. Elewa kesi hiyo Utakwenda kuijibu wewe mbele za Allah subhanahu wa ta'ala. Shahadatu zur, Allah anasema qawamina bilqisti, simameni kwa uadilifu, lakini shuhadaa lillahi, mutowe ushahidi kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu. Walau ala anfusikum, hata kama ushahidi wenyewe utaleta madhara juu yenu. Wewe mtoto kwenda ushahidi, unakwenda kutoa ushahidi ambao baba yako utamdhuru, ndio siku hiyo Unakwenda kutoa ushahidi baba, kesi yenyewe ya mwanao, na ushahidi wako ndio utakaopelekea mtoto wako ahukumiwe. Ndio walau ala anfusikum. Usimuangalie baba, usimuangalie ndugu, usimuangalie rafiki, wewe utoe ushahidi kwa ajili ya Allah, ndio utakuwa salama. Walau ala anfusikum, anasema hivyo subhanahu wa ta'ala. Awil walidaini, au mnakwenda kutoa ushahidi, lakini ushahidi wenyewe unaweza ukawapelekea madhara baba na mama. Toa ushahidi, toa ushahidi kwa ajili ya Allah. Wal aqrabina, toa ushahidi kwa ndugu zako wa karibu, ambao wewe ukitoa huo ushahidi unaweza ukaleta madhara na shangazi zako wakakuchukia, lakini wewe shuhadaa lillahi, toa ushahidi kwa ajili ya Allah. Tumefahamiana eh? Sisi tunauzungumza ushahidi katika mahakama ya Allah. Tunafahamiana nikisema hivyo eh? Tunauzungumza ushahidi katika mahakama ya kitabu na sunna. Hiyo kwa wanadarsa ndiyo mahakama. Tukitoka hapa nje msikitini, tukitoka ziko mahakama nyingine, lakini mbele za Mwenyezi Mungu mahakama ni kitabu na sunna. Mnanielewa? Sijui tumefahamiana eh? Tayib, wal aqrabina in yakun ghaniya, Mungu anasema huyo anayetolewa ushahidi akiwa tajiri, usishughulike na utajiri wake, akakuonga vipesa ukenda kutoa ushahidi kinyume na uhalisia. In yakun ghaniyan au faqira, akiwa fakiri usipindishe ushahidi kwa kuona kwamba unamuhurumia. Toa ushahidi kama ulivyo, hata kama huyo unayemtolea ushahidi ni fukara. Fallahu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, aula bihima, yeye ndiyo anayestahiki kupewa haki yake kuliko kumwangalia tajiri na kumwangalia fukara eh? Usishughulike na utajiri wake, usishughulike na ufukara wake. Wewe Allah amekutaka uende ukatoe ushahidi kama ulivyoshuhudia kwa ajili ya Allah, na usikubali kwenda kutoa ushahidi kwa kumwangalia unayemtolea ushahidi. Huyu baba yangu kwamba useme uongo, huyu mwanangu kwamba upindishe ushahidi, huyu rafiki yangu kwamba upindishe ushahidi, au huyu yuko Simba huyu yuko Simba, subiri nimkandamize. Wallahi wa billahi, Mtume ameapa, ala wa shahadatu zur, utakwenda kukiona kwa Allah subhana. Wallahi nakutahadharisha moto huo, huo ushahidi wa uongo mnaotoa, moto huo, moto wa jahannam huo, na hakuna anayeuweza moto wa jahannam. Mungu anatuambia, anawaamrisha watu wakatoe ushahidi, lakini shuhadaan lillahi, mukatoe ushahidi kwa ajili ya Allah, mukatoe ushahidi kwa kutekeleza amri za Allah. Anasema hivyo subhana, walau ala anfusikum, hata kama ushahidi utaleta madhara katika nafsi zenu, awil walidaini, au utaleta madhara kwa wazazi wawili, wal aqrabina, au utaleta madhara kwa ndugu zako wa karibu. Toa ushahidi kama alivyokuagiza Allah.
In yakun ghaniya, ikiwa anayetolewa ushahidi ni tajiri, usikose kutoa ushahidi kwa sababu huyu ninakopa sukari dukani kwake. Usifanye hivyo. Au huyu amenipa chochote nifiche ule ushahidi, usifanye hivyo. Au fakira, au akiwa fakiri usikose kutoa ushahidi kwa kuangalia kwamba huyu mtu ni fakiri, nikimtolea ushahidi atapata madhara. Isiwe hivyo. Kwa nini? Fallahu aula bihima, Mwenyezi Mungu yeye ndiyo bora kuzingatiwa haki yake, kuzingatiwa mamlaka yake, kuzingatiwa sheria zake kuliko tajiri na fukara, wala kuliko baba na mtoto. Fala tattabi'u lhawa, Allah anasema msiongozwe na mapenzi ya nafsi katika maisha yenu, msiongozwe na mapenzi ya nafsi. Wajua kukwama kwetu kote huku tumekwama kwa sababu sisi tunaongozwa na mapenzi ya nafsi. Anaweza akapewa haki mtu asiyostahiki haki kwa sababu tumie huyu nampenda. Mungu anatukataza, fala tattabiu lannahiya wanahyu yaktadhi taharima, tusiongozwe na matamanio ya nafsi. Fala tattabiu lhawa, haramu kuwa mfuasi wa matamanio yako ya nafsi ni haramu. Antaadilu, mukaacha kuwa waadilifu kwa sababu tu nafsi yako inakuelekeza, yule mwenzetu bwana, yule rafiki yetu bwana, yule adui yetu bwana, nafsi yako inakwambia hivyo, ili hali huyo unayemtangaza kuwa adui yako ni Muislamu mwenzio. Wakati mwingine mnaswali msikiti wa meli nne, wakati mwingine unajua familia yake, yeye mwenyewe huyu chuma yake mpaka atoke arudi ndio watoto wachemshe shelisheli, alafu wewe uko jirani yake ndio unaokwenda kutoa ushahidi wa kumdidimiza mwenzio, tena ushahidi wenyewe kwa mambo ya kidunia. Wallahi wa billahi, Mungu atakuchoma, atakuchoma, hakuachi. Yeye ndiyo mwenye mamlaka na yeye ndiyo mwenye maelekezo. Anatuambia subhana, fala tattabi'u lhawa, musifuate matamanio, musiongozwe na mapenzi ya nafsi. Antaadilu, itapelekea nyinyi kutokuwa waadilifu, Itapelekea kutokuwa waadilifu. Antaadilu kwa maana alla taadilu, itafika mahala hamtakuwa waadilifu. Wa intalu, na kama mutazipindisha ndimi zenu mukaamua kwenda kutoa ushahidi wa uongo, kwenda kutoa ushahidi wa kumkandamiza mtu ili hali sio hivyo ulivyotoa ushahidi. Wa intalu, ikiwa mutapinda ndimi zenu, au tuuridhu, au mukapuuza maelekezo haya ya Allah, fa inna Allaha kana bima taamaluna khabira. Nendeni katoeni ushahidi wa uongo, isipokuwa Mungu anakwambieni anajua mnayoyafanya. Mungu anajua tunayoyafanya. Na kwa hivyo kutakuja kuwa kesi nyingi zilizotolewa ushahidi wa uongo, kutakuwa na kesi nyingi, kesi za kutengeneza na uongo, waliozitengeneza, waliozipangia ushahidi, waliozitolea ushahidi, kesi za uongo. Wallahi watakwenda kumjibu Mwenyezi Mungu, na wakati huo watakwenda katika moto wa Jahannam. Rudi uombe msamaha kwa Allah, Mungu atakupokea. Nenda kamtake radhi uliomtolea ushahidi wa uongo akadhalilika mwenzio, kamuombe radhi, usione haya. Ndugu yangu, ni mimi nilisema 1 2 3, najua umedhalilika, familia yako imeteseka, lakini kama hukunipokelea samahani yangu, ndugu yangu, ndo unaniacha ninakwenda motoni. Na wallahi wa billahi, kama hujenda kumwomba radhi utakwenda motoni. Mwenyezi Mungu hawezi kumnyang'anya haki yake uliyomdhulumu. Mungu hatoi maamuzi mpaka yule uliyomdhulumu akubali kukusamehe.
Tayib, tunamalizia hapo. Mwenyezi Mungu Subhana anasema wa intalu, kama mutapinda ndimi mukenda mkatoa ushahidi sio, au tuuridhu, au mkaamua kupuuza maelekezo haya mulioelekezwa, amri hizi mulizopewa, fa inna Allaha, basi eleweni Mwenyezi Mungu kana bima taamaluna khabira, alivyo yote mnayoyafanya anayajua, ana habari nayo. Kwa hivyo fasayujazikum, atawalipa Mwenyezi Mungu, in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun, mukifanya mema Mungu atawalipa mema, mukifanya maovu Mungu atawalipa maovu. Usije ukafikiria haya si ya mambo ya kidunia tu. Wallahi, hapa duniani ndiyo mahala walipoletwa watu kuja kufanya ibada, kuja kufanya amal kwa ajili ya hisabu siku ya Kiyama. Kama unavyomuona mwanafunzi anaandaliwa kuanzia darasa la kwanza, la saba anafanya mtihani, au la nne anafanya mtihani. Akizembea darasa la kwanza mpaka la tatu, darasa la nne maana yake ataanguka, si ndio? Darasa la nne, la tano, la sita, la sita anafanya mtihani wa kwenda kidato cha kwanza. Akizembea miaka hii mitatu atafanya vibaya katika mtihani wa kwenda kidato cha kwanza. Hivyo hivyo form 1, form 2, form 2, form 3, form 4, ni hivyo hivyo. Mfano huo huo ndio mfano wa maisha yetu sisi tunavyokwenda kwa Allah. Hapa tulipo hapa, tukipazembea hapa, tutakuja kupiga kelele wakati wa kuondolewa roho zetu kuelekea kwa Allah. Tumwambie Allah, Rabbi rjiuni, naomba ya Rabbi nafasi ya upendeleo mimi tu ya Rabbi, irjiuni la'alli a'mali saliha, nataka nikafanye matendo mazuri ya Rabbi, sitafanya tena kutoa ushahidi wa uongo, sitawabandikia tena watu kesi za uongo. La'alli a'mala salihan fima taraktu. Mungu anamwambia kalla, hilo halijapatapo kutokea na wala halitatokeapo. Lakini kabla hujafika huko kaburini, wakati malaika wamekuzunguka, malaikatul mauti, utamuomba Allah, Rabbi nakuomba unicheleweshe muda kidogo, nicheleweshe muda kidogo, fa asaddaka wa akun mina salihin, nataka sasa nifanye matendo mema mwisho mwisho wa umri wangu. Mungu anasema walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha, alafu wallahu khabirun bima ta'malun. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, haya tunayoyasema, pamoja na kwamba hatuna ufasaha, pamoja na kwamba hatuna ilmu ya kuyafafanua, pamoja na kwamba hatuna uchamungu wa kuigwa, lakini haya ni katika mafahamu aliyotufahamisha Allah kwa uchache. Haya ni maneno ya Allah, haya ni maneno ya Allah. Tunawajibika tuyafanyie kazi, tunawajibika aliyotuamrisha tuyatekeleze, tunawajibika aliyotukataza tuyaepuke, kama tunataka salama kwenda kukutana na Mola wetu tukiwa salama. Mungu anajua tunafanya kazi, Mungu anajua tunatafuta riziki, lakini hiyo kazi isikupelekee matamanio yako ya nafsi ukamdidimiza mtu na kumkandamiza mtu eti kwa sababu wewe wakati huo uko kazini. Mungu hakusema umdhulumu mtu yoyote eti kwa sababu wakati huu wewe kwanza uko kazini, mpaka utoke kazini ndio uvae kanzu, ukija msikitini sasa uwe muadhini ndio unakuwa Muislamu. Hakuna nafasi hiyo. Allahumma hidina bihudaka wajalna mimman yusari'u fi ridhaka wala tuwallina waliyan siwaka wala tajalna mimman khalafa amraka wa asaka. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin.